Ndugu yangu, tata yangu, karibu, karibu sana siku ya leo. Na leo hii tungependa tuzungumzie katika ama kuhusu vyakula ambavyo vinaweza kuzuia maradhi ya wanawake. Foods for prevention of gynecological diseases for women. Hiyo ndilo jambo ambalo tutalizungumzia leo. Nikianza gynecological conditions ama tatizo za wanawake ama ugonjwa za wanawake ziko na zimekuwa kwa masiku kadhaa na ziko mara mingi na ziko aina mingi na ziko na tatizo na chanzo, tiba na mengi kuyahusu. Nikianza, kuna tatizo ambayo inaitwa anemia. Wanawake wengi, hili ni tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua. Ni wengi wamekuwa wakikuja nalo katika kliniki, ni wengi wamekuwa wakifanya nalo katika shughuli zao za kila siku. Ni wengi wako nayo wanakosa kujitambua, lakini iko na madhara zaidi kuliko jinsi ambavyo unaweza kuwa unafikiria. Kitu ya kwanza, ile monthly periods ambazo wewe kama mwanamke una experience, kitu ya kwanza zinasababisha at least 30% of anemia in every women or every lady. Na unaona ile anemia ikiwa imekaa kwa muda, imekuwa ile long term. Long term anemia causes what we call reduced ovarian function. Ikipunguza zile functions za ovaries zako, then wewe kama mwanamke unakuwa na tatizo la uzazi na unakuwa na changamoto sana katika kuendeleza kizazi chako. So suluhisho kwa hili ni kuwa, kitu cha kwanza, ukiwa uko na anemia ama wakati una experience period zako za kila mwezi, make sure you take high iron food supplements. And this one zina include unakula like animal liver, maini ya ng'ombe, nyama, unakula spinach na mengine mengi. Sawa sawa. Na wakati pia uko na periods ama wakati uko katika hedhi yako, inafaa ukunywe chai ambayo, usikunywe chai, samahani, usikunywe chai ambayo ni strong tea ama usikunywe coffee. Maana hizi ukikunywa sana in plenty zinapunguza ile iron uptake na inasababisha wewe kupata anemia. Number 2 condition ambayo inatokelezea kwa wanawake sana na wamekuwa wakiulizia maswali ni menstrual discomfort. Unapata wakati mwanamke anapata zile hedhi zake, anakuwa na changamoto sana, anakuwa na discomfort, either anaumwa na tumbo, either anakuwa na fatigue, either anakuwa na mood changes, either anakuwa na headache na mengine mengi. Usijali sana, chenye unafaa kufanya ni moja. Ukiwa na menstrual discomfort like abdominal pain, like haujakuwa sleep, haujakuwa hujapata usingizi ya kutosha, una lack sleep, what do you need to do? What you need to do is that first of all you take milk, hot milk with honey. Unakunywa maziwa ile ambayo iko warm na asali kila usiku ukienda kulala. Hii ni kwa sababu gani? Milk, maziwa iko na potassium, na hiyo potassium inakusaidia kurelease na kurelieve emotions. Also inasaidiana kupunguza ile abdominal pain na ina prevent further infections that may be caused or may result because of menstruation. Sawa sawa. Na ile asali ina jukumu gani? Asali iko na jukumu ya kuwa asali inakusaidia, iko na what we call the ability to stabilize the central nervous system. Inaweza kutuliza na kurejesha our central nervous system katika hali ya kawaida, ambapo inatusaidia kupunguza pia emotions na stress na anxiety na mengine mengi. Condition number 3. Before niendeleze na condition number 3, nitakuomba tafadhali usisahau kusubscribe, kucomment, kushare hii channel na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kusaidika pia.
Asante sana. Ni mimi wako Ramadhan Nasoro. Ukiwa na swali pia usikose kuuliza. Ukiwa uko na ile tatizo ambalo unafikiria inafaa tuongelee kidogo, pia nalo unaweza kuelieleza tuweze kuzungumzia, maana afya yako jukumu letu na jukumu lako ni afya yetu. Now, condition number 3 is dysmenorrhea. Dysmenorrhea ni ile ambayo tunasema unakuwa na painful menstrual periods, unakuwa na hedhi ambayo inakuwa na uchungu sana, na wakati unakuwa na hedhi ambayo inakuwa na uchungu, tunakuomba at least unakula kwa banana, some bananas kwa wingi, at least itakuwa vizuri. Mbona tunakula banana? Banana ziko na what we call vitamin B6. Na vitamin B6 inakusaidia kufanya what we call nerve stabilization. Inakusaidia kutuliza zile nerves katika mwili wako, inakusaidia una improve, unakuwa na sleep ambayo ni mzuri, ina relieve anxiety na pia ina relieve abdominal pain. Nikimalizia, migraine ni condition ambayo imetusumbua wengi, imesumbua ndugu zetu, papa zetu, lakini wote tutasaidika. Migraine, ukiwa na migraine, ile ni headache ambayo I feel hata umeze dawa, umeze nini, haikupati, hausikiki, unapata inakuuma zaidi na inazidi kuendelea kuendelea. Ni kitu gani ambacho inafaa ufanye? Inafaa ukule chakula ambacho ziko rich in magnesium, ambayo ni kama beans, maharagwe, wheat, millet, bananas, njugu, seafoods. These ones, they have the effect to reduce the occurrence of migraine. Na ukiwa na swali lolote, tafadhali ndugu mpenzi mtazamaji, rafiki yangu, dada yangu, mama yangu na kila mtu mahali popote aliyopo, nakuomba tafadhali usisahau kusubscribe, kushare na marafiki ili wapate kusaidika katika afya zao. Maana afya bora, maisha mema, na afya yako jukumu letu, jukumu lako afya yako. Asante sana, barikiwa.